Jeshi la polisi nchini Uganda limekanusha madai ya tishio la ugaidi. Akizungumza kwenye kikao cha kila wiki na waandishi habari, msemaji wa polisi Fred Enanga ameyataja madai hayo kama yasiyo na msingi. Hali kadhalika akiwahakikishia usalama wa Waganda.
These are being spread on various social media platforms. We also have another version of a woman called Violet Kemunto, who is claimed to be dangerous, ruthless, assembles bombs and strips weapons, and is wanted by the Kenyan police. We have information that she was arrested by the Kenyan police, but of course, on social media, you find them indicating that she has entered into Uganda, and so on and so forth. We want to, as police, to disregard these fake terror alerts.
Hii imekuja baada ya wiki moja kundi la wapiganaji la Al-Shabaab lilipofanya mashambulizi katika hoteli ya Desert D2 jijini Nairobi, Kenya, ambapo watu 20 walipoteza maisha yao huku wengine wengi wakipata majeraha. Baada ya kutokea kwa shambulizi hilo, kumekuwepo madai katika mitandao ya kijamii kuwa baadhi ya magaidi wameingia nchini Uganda wakiwa na nia ya kupanga shambulizi lingine. Hata hivyo, polisi wamekanusha madai hayo na kusema kuwa mipaka yote ya nchi ni salama. Pia kumekuwa na madai kuwa polisi wamewakamata washukiwa wa ugaidi katika mtaa wa Kampala ujulikanao kama Kisenyi, ambayo ni makazi ya watu wa jamii ya Kisomali. Haya yote yamepuuzwa kama taarifa za uongo zinazolenga kuleta wasiwasi na mashaka kwa Waganda. Mara ya mwisho Uganda kushambuliwa na magaidi ilikuwa mwaka wa 2010, ambapo zaidi ya mashabiki 70 wa kandanda waliuawa kwa mabomu katika kilabu ya Kyadondo Rugby na ile ya Ethiopian Village jijini Kampala. Tangu wakati huo kumekuwepo tishio la ugaidi dhidi ya nchi hiyo. Jaji wa Mahakama Kuu ya Kampala, Jaji Anthony Ojok Oyuko, amejiondoa kutoka kwa kesi inayomkabili mwanao mkurugenzi wa usalama wa nchi Kanali Kaka Bagyenda. Brian Bagyenda mfamasi anatuhumiwa kumuua mpenzi wake wa kike Enid Twijukye mwenye umri wa miaka 22. Bagyenda alitarajiwa kutoa maelezo yake lakini ameshindwa kwa mara ya tatu. Hivyo hakimu ameamua kujiondoa kutoka kwa kesi hiyo huku akielezea kuwa muhula wake kazini unafikia kikomo. Pia ameelezea kuwa na wasiwasi katika kesi hiyo na huenda hatatoa hukumu iliyo sawa kwa watuhumiwa. Jaji atakabidhi faili ya kesi hii kwa msajili wa uhalifu ili kukabidhiwa jaji mpya. Upande wa mashtaka unaelezea kuwa Bagyenda na wengine wawili walimuua Twijukye mtaa wa Luzira kata ya Nakawa nyumbani kwa Bagyenda kabla ya kuutupa mwili wa Twijukye katika msitu wa Namanve ambapo hapo baadaye uligunduliwa na polisi. Bagyenda alitaka kukubali tuhuma hizo kwa nia ya kupewa adhabu ndogo. Hata hivyo, mchakato huo umetatizika. Mahakama Kuu jijini Kampala imeshindwa kuanza kusikiliza kesi inayowakabili ndugu wawili akina Kanyamunyu na mwanamke kwa jina Cynthia Munwangali mwenye asili ya Burundi. Kesi haikusikilizwa kwa kuwa upande wa mashtaka ulikuwa umeshindwa kutoa ushahidi wake, mashahidi kwa mawakili wa upande wa utetezi kwa mwaka mzima tangu washukiwa walipowasilishwa katika Mahakama Kuu. Jaji Steven Mubiru aliamua kuahirisha kesi hiyo huku akielezea muhula wake kazini kufikia kikomo. Matthew Kanyamunyu, Joseph Kanyamunyu na Cynthia Munwangali wanatuhumiwa kumuua mwanaharakati Kenneth Akena. Watatu hao ambao kwa sasa wako huru kwa dhamana walionekana katika Mahakama Kuu ambapo walikanusha mashtaka hayo.